Tumeshinda vizuri sana kifani kwenye historia ya vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi vya siasa, 84% kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano haijawahi kuvunjwa rekodi hiyo, ni mara ya kwanza. Makofi kwa wana CCM. Sasa sijui chama kina mipango gani ya kuhakikisha moto ule tuliuwasha kuitafuta dola unaendelea hivyo hivyo hata baada ya kuwa tumeishika dola kwa viwango vya kuvunja rekodi. Karibu Katibu Mkuu.
Demokrasia sio kushinda uchaguzi peke yake. Baada ya kushinda uchaguzi, kutimiza ahadi zilizokupa ushindi ndiyo kuimarisha demokrasia yenyewe. Kwa hiyo tumejipanga kuwasimamia wote walioshinda kwa tiketi ya chama chetu. Wajue hiyo sio dhamana yao, kwa sababu hakuna mgombea binafsi. Ni dhamana ya chama. Chama kitawasimamia kuhakikisha kwamba wanayoyafanya na yanayofanywa na serikali yanawahudumia Watanzania wote bila kujali wanachama wao. Wenye viti wa vijiji waliochaguliwa kwa tiketi za CCM, baadhi yao hawatendi haki, hawatoi taarifa za mapato na matumizi, wanasubiri uchaguzi unaokuja. Mabaraza ya kata ya maendeleo ambayo wabunge wote ni wajumbe na madiwani yanahitaji yawe na nguvu kama lilivyo bunge, kwa sababu nalo ni bunge katika ngazi ya kata. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo kufikisha hayo unayoyasema katika kipindi tulichopata imani kubwa kuliko wakati wowote ni kushusha nguvu ya utekelezaji kutoka ngazi ya kitaifa kwenda ngazi ya mkoa, wilaya, kata mpaka chini kwenye vitongoji. Asante sana.